Twakuabudu, twakuinua, twakutukuza Baba. Twakuabudu, twakuinua, twakutukuza Baba, twakuabudu.
Sisi kanisa lako tunakutazama wewe katika mapito yote tunayoyapitia. Sisi Watanzania, matumaini yetu yako kwako, kwamba utatuvusha salama katika majanga yote. Wengine wakitaja mali zao na kutaja fahari zao, sisi tutalitaja jina lako Bwana wetu. Wewe peke yako ndiwe msaada wetu, ndiwe uzima wetu, ndiwe kimbilio letu.
Kidogo uone. Juu.
Bwana, hatuwezi kukusifu kwa mioyo yetu. Ee Jehova. Cheza mbele za Bwana. Peke yako Bwana, wewe sifa. Baba kuinuliwa, Baba kusujudiwa, Baba kupewa sifa. Peke yako Bwana, peke yako Bwana. Wewe, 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 Yesu, wewe, nimekupata, nimepata vyote. Wewe, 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 nimekupata, nimepona vyote. Wewe, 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 nimekupata, nimepata vyote. Wewe,
Sana please. Yesu ni mkuu mno. Yesu anaweza. Yesu aweza kazuiwa na nguvu za giza. Yesu aweza kazuiwa na mapepo na mashetani. Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo. Hakuna mchawi wala pepo atakayeweza kuzuia makusudi ya Mungu. Lakini sitaweza kumaliza kwa sababu ni somo refu la nguvu ya uchumi. Ndio maana nimetoa vile vitabu ili vikusaidia, utapata vitu vingi unaposoma, vifungu vingine utavipata muno. Lakini niende kwenye somo langu, mwendelezo wa nguvu ya uchumi. Nitamalizia hapa, ingawa haijaisha, lakini nitamalizia hapa kwenye kipengele hiki ambacho kitakusaidia utoke hapo ulipo, alafu unatakiwa ufanye nini. Nilisema katika masomo yangu kwamba kuokoka hakusababishi uhurumiwe na Mungu upewe mali na utajiri. Yaani kuokoka sio ndio sababu ya wewe kuhurumiwa usipofuata zile kanuni za kimungu ambazo tuliziona. Nilisema kanuni ziko kama nne hivi ambazo hata kwenye kitabu changu cha kanuni za kubarikiwa nimeziandika hivi. Nilisema la kwanza, lazima uishi maisha ya haki matakatifu. Jambo la pili nikasema lazima ufanye kazi kwa mikono yako kwa bidii. Hilo ni jambo la msingi. Na jambo la nne, la tatu, lazima utoe sadaka zote, yani zaka na sadaka mbalimbali ambazo zimeamriwa na Mungu. Na jambo la tano ni lazima uwe muombaji, uombee hayo, maana kuna wengine wanaishi maisha matakatifu, wanafanya kazi kwa bidii, alafu sio hivyo, wanatoa sadaka na zaka, na wengine wameamua kuacha kwa sababu hawaoni matokeo, lakini wameacha hili la nne ambalo ni maombi. Wengi wamenung'unika kwamba tunatoa mafungu ya kumi, tunachangia kanisa, hatuoni matokeo, shida iko wapi? Kumbe wamesahau hili la kuomba. Niliwaambia kwamba kwa habari ya uchumi, kubarikiwa, kumiliki kunaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Shetani kamwe hawezi kukuachia wewe umiliki mali, hawezi. Na ndio maana ukisoma historia ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Farao hakuwaachia wachukue mali Misri, akawaambia nyinyi nendeni, watoto wenu wabaki. Akasema hapana, tutaenda na watoto wetu. Baadaye akasema hapana, basi nendeni na watoto wenu, lakini mali zenu ziacheni, kondoo zenu na kila kitu ziacheni. Lakini Musa hakukubali, akasema hatujui huko kwamba tutakakokwenda Mungu atahitaji nini tumtolee sadaka. Sasa wengi wameokoka, lakini sasa wameacha mali, uchumi wao kule, na wanafikiria kwamba watahurumiwa na Mungu. Jamani, hakuna kuhurumiwa, ni lazima kupigana. Tunaishi maisha matakatifu sawa, tunafanya kazi sawa, lakini sio hivyo, kunatoa sadaka zote sawa, lakini kwa nini hatuoni matokeo? Tumeacha hii kanuni ya maombi. Sasa umasikini husababisha madeni. Punguza sauti kidogo isiumize watu. Umasikini unasababisha madeni. Madeni, nikasema madeni. Madeni jamani yalikuwepo tangu Agano la Kale. Unajua Agano la Kale nilikuwa nafuatilia kwamba wenzetu Agano la Kale ukishindwa unaweka rehani watoto, familia. Unaweka rehani, yani unaweka dhamana. Ndio wenzetu walipokuwa wanafanya. Ehe, wewe unakopa, ukishindwa kulipa hataki mashamba, hataki chochote, hataki chochote, nataka watoto wako ndio ni wamiliki, wawe watumwa. Unaona hiyo kazi? Na hili jambo utaliona kwenye Biblia pale kuhusu yule mke wa nabii. Ndio maana nimekwambia hakuna excuse kwenye swala la kuhurumiwa, kusamehewa, hakuna. Unaweza ukaokoka ukaishi maisha ya shida na tabu na madeni yakakuandama yakajaa hivi. Jamani, mnanielewa? Nafundisha hapa kiroho. Jamani, swala la umasikini ni roho, na ndio maana ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, Elewa? Sio kuokoka ndio utahukumiwa eti mpendwa, no, madeni yako pale pale. Kwa hiyo baba mchungaji amefariki dunia, wadeni wake, kwa sababu aliweka rehani, wadeni wakaja wakasema sisi tunachukua watoto. Yule mama kwa sababu alijua yuko mtumishi wa Mungu Elisha, akasema sina kwa kwenda. Unaona, hatua ya kwanza ya kiroho, unapopata tatizo au madeni, usikimbilie kulia huko na huko. Hatua ya kwanza, njoo madhabahuni. Ramasekerebo, sijui mnanielewa. Sikiliza, wengi wamehangaika, wameenda huko. Maanake mwingine akikopa hapa anadaiwa, anaamua kwenda kukopa kwenye kikoba hiki ili areplace. Hatufanyagi hivi, mnanielewa? Au umetoka kwenye benki hii unadaiwa, umewekeza nyumba, matokeo yako unaenda kukopa benki hii ili uende huku ulipe. Ndio maana niliwaambia tangu wiki iliyopita katika masomo haya, usikope kama hujasikia Mungu anakuambia kukopa. Jamani, mnanielewa? Unajua madeni yameleta watu kuugua, wameugua watu presha, wameugua watu vidonda vya tumbo kwa sababu ya kufikiri. Sijui mnanielewa jamani? Madeni yamesababisha magonjwa ya kisukari. Magonjwa mengine sio kulogwa wala kutupiwa mapepo, ni madeni. Jamani, mnanielewa? Magonjwa mengine umebeba mzigo mzito, unashindwa ubongo kuhimili, mpaka mfumo wa mwili unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo unasababisha sasa nyongo kufanya kazi, inadondosha huko kwenye utumbo, matokeo yake vidonda vya tumbo. Sasa utakaza na matoka shetani toka, lakini kumbe madeni. Sijui mnanielewa? Mtikise jirani yako, unamuelewa mchungaji, unaelewa? Sasa huyu mama alikuwa na madeni. Hatua ya kwanza ya kiroho, ndio maana ninachozungumzia hapa, nazungumzia unapopata madeni, madeni kama unayo au una madeni, hatua ya kwanza umechukua hatua gani ya kiroho kabla hujaenda kuchukua njia nyingine, sijui utafute njia nyingine ya kulipa. Hatua ya kwanza, magoti, kuja madhabahuni, pamoja na kuniambia mimi na mimi nitakupa kazi. Maana unasema mchungaji niombee madeni, lakini wewe unatakiwa uwajibike, tushirikiane, tufunge. Nikikwambia siku 7, siku 14 unywe maji. Sasa ndio hapo watu wasipotaka. Wengine wanapenda kuombewa tu. No, tushirikiane. Jamani, mnanielewa eh? Mimi nikikwambia sawa na madeni milioni kadhaa, milioni kadhaa, tushirikiane. Mimi nimepokea watu wengi hapa kutoka Dar es Salaam, wengi tusiwataje. Nishawahi kuwashuhudia hapa mtumishi mmoja wa Mungu, mama mmoja alikuwa na madeni, anadaiwa na benki, amekopa akajenga nyumba, miradi yake. Kilichotokea sasa, anadaiwa deni milioni 150. Amekuja hapa amechanganyikiwa. Ananiambia mchungaji, nyumba yangu ya milioni 500 inauzwa. Nifanyeje mchungaji? Mimi mchungaji, nyumba ile na nyumba ingine nataka kuuza na hainunuliwi karibu miezi mitatu. Katoka Dar es Salaam kaja hapa. Sasa mtu kama leo anakuja, mfanyeje? Mimi sina hela, lakini na Yesu. Jamani, mimi nataka niwaambie sisi tuna Yesu. Hata kama una madeni una Yesu, hujamjua tu. Nikamwambia mama, sasa tunataka tuingie kwenye maombi huko pamoja na mimi mwezi mzima ukae hapa. Katoka huko Dar es Salaam. Tuingie kwenye maombi, tufunge, alafu tuangalie. Sasa wakati wiki ya kwanza ya pili ninaomba, naonyesha yule mama amewekwa chini, yani namuona yuko kwenye shimo, alafu amezungukwa na majamaa, alafu alikuwa amevaa dhahabu, amevaa vitu vya dhahabu, wanamnyofoa wale watu, wakanyofoa nyofoa dhahabu kila kitu. Naona kwenye maono Mungu, nikamuuliza maana yake nini? Anaambia huyo uchumi wake umechukuliwa. Muulize alikuwa anaabudu wapi? Mnaendaenda tu hivi hivi, tembeeni tu, watu wanachukua hazina zenu, wanachukua nafsi zenu, wanajitajirisha utu wa ndani. Baadaye nilipozinduka nikamwambia mama, ulienda wapi? Akasema nilikuwa naenda kuombea hapa, naenda kuombea. Nikamwambia bwana, nimeona umezunguka afu ananyang'anya dhahabu zako kila kitu. Akasema kweli, siku moja wakati naombewa nikamwambia nitoe hiyo dhahabu, lakini ile dhahabu ya shingoni na nyingine sijui zimeenda wapi. Nikamwambia tayari uchumi wako umechukuliwa.
Nikamwambia sasa hapo ulikoingia huko umeingia sehemu mbaya. Unaona eh? Nikamwambia sasa tunarudisha hivyo vitu kwa sababu hao wamekuibia nafsi yako, wameikamata. Ndio hao waliokuletea hiyo shida. Na hapo utafilisika. Kwa maduka mengi yamefilisika. Sasa deni ya milioni 100 nafanyaje? Kuchanganyikiwa. Mama achanganyikiwa. Nikamwambia sasa tutaingia kuomba. Kwanza tubomoe hao waliochukua, hao manabii wa uongo. Maana manabii wa uongo wanapeleka sadaka unapata. Wenzio wanachukua uchumi wako wote. Ndio wanakufanya ni hamjui. Wanapeleka sadaka, wao wanapeleka kwa miungu yao. Huko wanafanya kitu, wanakamata kila kitu cha mtu. Ndio maana kuta nashangaa vitu haviendi. Wao wanatajirika tu. Wewe unafanya hiki hakiendi. Kwa sababu umepeleka kwenye madhabahu ambayo sio sahihi. Tukafanya maombi, tulipigana wiki ile, ilikuwa ni vita. Baadaye siku kama wiki hii ndio namuona yule mama kama anatoka juu. Oe! Kutoka juu nikamwambia tayari hapo Mungu ameshafanya. Nyumba iliyokaa zaidi ya miaka 6 ilinunuliwa. Nikamwambia tunaomba juu ya hiyo nyumba. Ikanunuliwa, kapunguza lile deni. Nikamwambia sasa tutakachokufanya, una shughuli gani? Nasema nina shughuli na shughuli. Lakini mchungaji, biashara haziendi. Nikamwambia sasa naomba kupitia neno la kama la Nabii Elisha, hiyo shughuli yako naiwekea mikono. Ila kinachotakiwa ukae kwenye kanuni hizi. Nikafanya maombi ndani ya miezi 6. Yule mama alikuja kushuhudia amelipa deni lake la milioni 150. Kibinadamu ilikuwa ni ngumu. Jamani, mnanielewa? Madeni tunaanzia madhabahuni. Jamani, mnanielewa? Unatumia akili sana. Madeni unapeleka madhabahuni, unamwambia Mungu, deni hili nimeshindwa kulipa, ninaomba unipe pesa. Mungu, unafunga, unaomba, unashirikisha watumishi wa Mungu, Mungu atakulipia. Mbona madogo? Ni maana mimi mtu akiniambia milioni 2 na leo alafu nakuwa na pressure milioni 3, mimi huwa nacheka. Kwa sababu ni pesa ndogo. Sasa huyu mama alimwendea Elisha. Nini umaskini? Hana uchumi mzuri. Kwa hiyo umaskini utaondoka kutokana na kushika na kufanya maagizo. Ile Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12 hadi 15. Mungu anataka nini? Yaani umasikini, uchumi wako kumiliki, unatakiwa wewe una wajibu. Mungu ana sehemu na wewe una wajibu. Anasema hivi, Kumbukumbu 7:12-15, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubariki uzao wa tumbo lako. Ishi hapa. 14, utabarikiwa wewe kuliko mataifa yote. Sasa hapo anawaambia wana, anawakumbusha yale aliyoagana nao wakati wanatoka Misri. Hapo ni kama anawakumbusha nini atakachofanya. Anasema atakubarikia na kukuongeza. Je, tunabarikiwa na kuongezeka au tunapungua? Anasema atakubarikiwa kuliko mataifa yote. Anaposema mataifa, hao wengine wasiomjua Mungu. Yaani sisi tunatakiwa tubarikiwe kuliko hao ambao hawajamjua Mungu. Jamani, mnanielewa? Hii iko leo. Jamani, Mungu anataka sisi tumiliki uchumi kuliko watu wengine. Yaani sio hadithi, ni maandiko. Sasa ili uwe na nguvu kiuchumi, ni muhimu kujua hili kwamba linaanzia rohoni, kama nilivyosema, katika ulimwengu wa roho. Watu wengine wanaenda, wao wanaenda huko kwa wachawi, na wanachoambiwa na makuhani wao, hawa watu hao wanaoona ni wafanyabiashara wanamiliki makampuni makubwa, usifikirie nini, wamejiconnect na makuhani wa kishetani. Makuhani wa kishetani hawa ni waganga na wachawi. Hawa ni makuhani wa kishetani, wamejiconnect na madhabahu zao. Yaani kuna madhabahu, anataka utajiri, ana biashara yake anamiliki, anaamua kuichukua biashara yake anapeleka kwenye madhabahu ya hawa makuhani, na kuhani anatamka maneno.
Sijui mnanielewa jamani? Makuhani hao wa kichawi wanatamka maneno na yeye anaweka agano na madhabahu ile kwamba nikibarikiwa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitaleta hivi, na lazima watoe pale sadaka kubwa. Yaani sio anaenda hivi, anatoa sadaka kubwa. Sasa masharti atakayepewa na hao makuhani yuko tayari kufanya chochote. Ndio maana watu wanatoa kafara, kafara za watoto wao, kafara za wazazi wao, wanatoa kwa sababu wanaingia maagano na Lucifer. Hawa ni makuhani. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunapoagizwa na Mungu tuwe na mahusiano naye, tufanye mambo yake, tunafanya hayo? Na ndio maana kuna shida, kanisa limekuwa duni, tunapata shida sisi wachungaji. Jana tukihubiri utoaji, nasema mchungaji anataka sadaka zetu. Mungu atusaidie. Sasa wanaambiwa watoe sadaka kubwa, tena kitu wanachokipenda, kafara. Wao hufanya walichoelekezwa, wao huwa wanafanya kwa juhudi bila kupinga wao wanachofanya. Kwa mfano Ibrahimu alimjua Mungu, na kwa sababu alitoka kwenye miungu na nafikiri Mungu akaamua kumjaribu. Unajua, nilikuwa natafakari kwa nini Mungu hakumjaribu kwenye mifugo, hakumjaribu kwenye pesa, kwenye dhahabu, kwa sababu alikuwa amejaza pesa. Alijua Ibrahimu kwanza alikuwa na kawaida ya kutoa sadaka sana za mifugo na kila kitu, lakini Mungu akaona kwamba ampime Ibrahimu kwenye kitu anachokipenda. Yaani Mungu alivyo, ili kupima unampenda, unamjali na anataka kubariki, atakupima kwenye kitu unachokipenda kikubwa. Sasa huwezi kumiliki uchumi, huwezi kubarikiwa kama hujatii, na ndio maana ni muhimu sana tutii. Ibrahimu ile Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 12, utaona pale Ibrahimu alivyoambiwa na Mungu amtoe mtoto wake. Hiyo ni historia ambayo tumeisoma sana. Ibrahimu hakujiuliza. Sasa hebu tuangalie watu wachache ambao watu wa Mungu waliookoka, waliokuwa na nguvu za uchumi. Mmoja hapo Ibrahimu, baba yetu wa imani. Tunazungumza hii ili tujue kwamba kuwa na mali, kuwa na uchumi, kuwa tajiri sio dhambi. Narudia tena, kumiliki mali, uchumi sio dhambi. Tena nimechunguza, mtu akiwa maskini anakuwa mchoyo mpaka anajinyima mwenyewe. Unajua unaweza kuwa mchoyo, una hela hiyo uliyobakiwa nayo, unaipanga bajeti, unasema sasa hapa, ninunue hiki nisinunue hii, ikiisha nitafanyia, unajinyima mwenyewe. Umaskini mbaya. Umasikini ndio unasababisha mtu awe mchoyo. Wewe unafikiri unapenda kula, nani anayependa kula vibaya? Hakuna hapa. Hakuna mtu asiyependa kula vizuri hapa. Kila mmoja anapenda kuwa nzuri. Kila mmoja anapenda kula vizuri. Hakuna asiyependa, lakini haviji hivi vitu, fuate kanuni. Haleluya, haleluya. Unajua magonjwa mengine yanatokana na stress za maisha. Sikiliza, ukiwa unafikiri sana kwa sababu ya madeni au sababu huna chakula, tayari mfumo wa mwili unakataa. Madaktari watanisaidia, mimi sio mtaalamu. Unafikiri sana. Siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja, alikuwa amekwazwa na dada yake, niliwahi kueleza, sijui nirudie. Yule binti nilimwombea, alikuwa anaharisha sana, ameharisha sana, memeza dawa zote hamna kitu. Nimemwombea haponi, nikasema ni nini, na anaishiwa nguvu tu. Kilichotokea baadaye nikamuuliza Mungu, kwa nini huyu apone? Ananiambia, George, unamtibia mtu hujamjua. Omba macho ya kiroho ili ujue tiba ya kumpa huyo mtu. Wakati ninaomba naonyeshwa yule binti anavurugana na mtu, baadaye anavurugana afu akakasirika sana. Alipokasirika baadaye Mungu ananiambia huyu amepazana na dada yake, kwa hiyo ile hasira imesababisha uchungu. Kwa hiyo uchungu ule ndio unasababisha mpaka, mimi sio daktari, lakini kama naeleza na Runda, ile nyongo sasa inaanguka kwenye utumbo wa chakula, kwa hiyo chakula kinakuwa laini. Matokeo yake ndio maana chakula hakikai ndani, na ndio maana Maandiko Marko 11 mstari 25 hadi 26. Unaona Roho Mtakatifu alivyo? Mwambie asamehe. Uchungu ukiondoka basi huyu atakoma kuendesha huko. Kilichotokea baadaye nilipomwendea nikamwambia, unajua unachotakiwa usamehe, umekozana na dada yako, samehe. Alilia yule binti. Nikamwambia mimi sikuombee. Baada ya kutubu nikamwambia tengeneza, muombe msamaha kuishi. Baada ya kutengeneza dada yake kama mzima, wala sikumwombea mikono. Kwa hiyo magonjwa mengine haya, hata pepo tunazohangaika nazo ni stress za watu. Zingine unawaza nyumbani utakula nini, utafanya nini, watoto wale hawajaenda shule. Kwa hiyo unakuta kichwa kinavurugika na shetani anatafuta mpenyo. Ukiwaza vingine ndio anaingia hapo. Sasa hapa mimi naleta tiba leo ili tusikemeane pepo kila wakati. Mwanzo 13 mstari wa 2 nasema hivi, naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Hiyo ni maandiko. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana. Inaposema tajiri, ana uchumi mkubwa. Kama leo tungesema mamilionea wa Tanzania. Huyu ameokoka, anampenda Mungu, amejaa Roho, anafanya kazi kwa bidii. Anaposema kwa mifugo, mifugo alikuwa na ranchi, mashamba. Leo hatuna watu ambao wanaweza kumiliki ekari 3 wakaamua kuweka mifugo hapo. Sisi tunafikiria utajiri ni kuwa na hela. Jamani, mifugo ina pesa. Ukiamua kufuga mbuzi, kama Mungu atakupa neema, wale wafugaji wanajua. Ukiamua kufuga mbuzi utalisha kila mwezi hapa Mtwara. Mashamba ya mbuzi tu. Unaamua bwana, mimi milioni 5 yangu hii nanunua milioni 1 ya ekari, alafu hizi milioni 4 nawekeza kwenye mifugo, nanunua mbuzi na wanazaliana wao ujue. Jamani, mnanielewa? Mimi nafundisha kiroho hapa. Mimi nimepewa haya na Roho Mtakatifu nikwambie. Sasa watu wanafikiria kuajiriwa. Nishazungumza hapa mara nyingi sana. Sisemi usiajiriwe, lakini ukiajiriwa unakuwa mtumwa. Nakupa miaka yako 60 unashika mkongojo namna hii. Alafu huoni mbele. Na watu wanastaafu wanakufa mapema kwa sababu hawakuwa wabunifu, wanakuwa wamefinywa akili zao na watu. Mnanielewa? Sisemi usiajiriwe. Mnanielewa jamani? Kuajiriwa ajiriwa, lakini inakupa mtaji wewe wa kufanya vitu vyako. Sijui mnanielewa? Kuajiriwa inakupa kiwango cha matumizi. Kama ni milioni 1 tayari inakuwekea kiwango. Kwa hiyo huwezi kuwa tajiri kwa ajira hata siku moja. Huwezi. Huwezi. Utabakia hiyo. Ukishafikisha miaka 60 umestaafu, umepata mafao yako, na kwa sababu ubongo ulilazwa, unajua huwa anasemaga ubongo ulilazwa, kwa hiyo utakula, utakula, ukimaliza unakufa mapema kwa sababu ya mawazo ulizoea mshahara. Na wengi wastaafu wengi huwa wanakufa kama mapema. Sijui mnanielewa? Jamani, mimi naambiwa niseme haya. Ndio maana kufungua. Sasa Ibrahimu huyo aliajiri watu, tunataka watu watakayeajiri watu. Ibrahimu alimpenda Mungu, Ibrahimu alikuwa mtakatifu, Ibrahimu alikuwa anamuomba Mungu, Ibrahimu alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anafuga. Anasema alikuwa na mifugo na fedha na kwa dhahabu, ina maana yamkini alikuwa na machimbo, kama alikuwa ananunua sawa. Sasa sisi tulipodumazwa, akili zetu zinaangalia mshahara kila mwisho wa mwezi. Ndugu yangu, utateseka sana, na hili ni neno la kinabii kwako. Ramaseke, nisikilize, utateseka mno, la sivyo mwache Mungu uibe huko kazini. Maana ndiko wanafanya watu wa dunia, wanakula rushwa. Lakini kama mtu wa Mungu lazima tuone fursa. Kama uchumi unataka kuwa mzuri, nataka nikwambie uko na mashamba hapa, siku hapa, mwambie mchungaji, mimi ng'ombe mzima naweka hapa kanisani, watu wale. Una mashamba ya mpunga huko sijui wapi, Mbeya sijui wapi huko, Kilambo huko. Nasema mchungaji, gunia mbili hizi watu wa sikukuu hivi napika. Ndio tunavyotaka watu hapa. Mimi nimepewa madhabahu, wewe unatakiwa ufanye kazi ulete hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako utasaidia hii. Sasa ukilala ujue pepo amekupulizia ili uwe maskini. Shetani mkorofi. Sasa Biblia inasema mali za Ibrahimu na Lutu Mwanzo 6, Mwanzo 13:6 anasema zilikuwa nyingi sana hata hawakuweza kukaa pamoja. Yaani tufike mahali tupate watu wanamiliki uchumi mpaka wafike mahali hawana sehemu ya kutosha, ndio kanisa. Mwanzo 13:6 utarudia hayo. Walikuwa na mali nyingi hawa watu jamani, waliokoka, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa bidii, lakini walikuwa watoaji sana sana wa sadaka. Hii lazima leo dozi nimalizie vizuri. Mungu alimbariki Ibrahimu katika vitu vyote. Mwanzo 24:1 nasema basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote, mifugo, fedha. Alikuwa bilionea wakati huo. Au utasema watu wa Mungu tusimiliki, tusiwe mabilionea. Mimi natamani hapa watokee mabilionea hapa kanisa ambao hatutataabisha kuchangishana changishana, si utaenda, si itafika tu mahali wewe unafanya vitu. Jamani, nataka hivyo, mimi natamani. Na ndio basi twende tuombe, jamani, matajiri waje hapa. Watakuja watanyanyasa kanisa, hatutaki. Tunataka matajiri watokee kanisani. Haleluya, haleluya. Chanzo cha mafanikio ni kumcha Mungu. Kama nilivyosema yale mambo manne, kutii na kufanya yale kutii yale aliyokuagiza Mungu. Utasoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza alipomtii Ibrahimu. Isaka naye alikuwa na mali, tulisoma ile wiki iliyopita ya kwanza, Mwanzo 26, wewe andika tu. Aliogopa mpaka na mfalme Abimeleki, tunakumbuka hayo maandiko. Mwanzo 26:12 hadi 16. Au ni baadhi nitawaelezea, mtamwelezea mwingine. Kama Mungu asingetaka tumiliki uchumi, yaani mali na fedha, dhahabu na mifugo, asingetoa maonyo haya. Sikiliza. Kama Mungu asingetaka tumiliki uchumi, tumiliki mali, tumiliki fedha, asingetoa maonyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 hadi 20. Maana pale ametoa tahadhari kwa wana wa Israeli, anatoa tahadhari kwa Musa awaambie wana wa Israeli, kwa sababu alishaweka agano nao kwamba watakapokwenda watabarikiwa, watainuliwa, watakuwa na uchumi mzuri. Asingeweka maonyo. Na hii Biblia tuitupe basi, tuitupe, tusihubiri. Maana tukihubiri tunaambiwa umeiacha Injili. Injili no, sisi tunasema tunaenda mbinguni, lakini tuko duniani. Lazima uchumi wetu uende vizuri ili tuhubiri Injili, tutengeneze kazi ya Mungu. Kusudi la kupewa mali na uchumi ili tujenge makanisa, tuhubiri Injili, tununue vyombo, tupeleke mishonari, tupeleke kazi ya Mungu. Ndio kusudi. Sasa nitatoa huko mbele ni uone tatizo la baadhi ya watu. Anasema mjihadhari, mstari wa 11. Inasemaje hapo? Mstari wa 11 na 12, naomba nisome Kumbukumbu la Torati. Nisomee msomaji wangu haraka sana uone kwa nini Mungu anatoa maonyo. Ina maana alijua ameweka agano na watu hao.
Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa maana.
Ishi hapo. Sasa hapo Mungu anatoa tahadhari. Kwa nini anatoa tahadhari? Jihadhari utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa, tukae ndani yake, tuko duniani. Kwani Yesu alisemaje? Walionifuata mimi katika Marko 10 mstari 31, ila watapewa mara mia. Sasa wakati Petro wakati anauliza nyumba, ndugu, waume, mashamba, Yesu alisema, jamani, mnanielewa? Alisema kuhusu mashamba, kuhusu nyumba, kuhusu uchumi. Yesu amezungumza watapewa mara mia. Sasa wakati huu, sasa iko wapi? Tumemwachia shetani.
Mali ni ushetani, kuwa na uchumi mzuri ni ushetani. Na ndio maana nimekuambia yale matatu tunayafanya: utakatifu, kufanya kazi kwa bidii, tunatoa ingawa si kwa viwango, lakini tumeacha maombi. Uchumi usipouombea ni shida. Sasa hapa anaposema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na Mungu ametutaka tule vizuri, tushibe. Kula vizuri sio anasa, sio dhambi. Mhubiri 5 mstari wa 19 hadi 20. Kula vizuri. Bwana wewe kule vizuri bwana, msijinyime nyime. Hebu nisomee hapo Mhubiri 5. Kula vizuri sio anasa.
Tasoma Mhubiri 5:19. Tena kwa habari ya kila mwanadamu
Tena kwa kila mwanadamu, kwa habari ya kila mwanadamu,
ambaye Mungu amempa mali na ukwasi,
Mali na ukwasi, utajiri yani.
akamwezesha kula katika hizo
Yaani unapewa mali, utajiri ili ule katika hizo.
na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Hiyo ndiyo karama. Karama ni kipawa. Kumiliki uchumi ni kipawa. Jamani, mnanielewa? Sio swala la mjadala, lazima tuombe hiki kipawa. Alafu anasema kusudi lake, mstari wa 20, soma vizuri baba.
Mstari wa 20, kwa kuwa mtu hatazikumbuka mno siku za maisha yake, kwa sababu Mungu humtakabali katika furaha ya moyo wake.
Hata Suleiman anaandika hapa, yeye alikuwa ni tajiri mno, mtu hatazikumbuka siku za maisha yake. Yaani unapoishi hapa unasahau kabisa kwamba kuna kufa. Ukila vizuri, ukilala vizuri, ukiwa na vitu unasahau kufa, unasema nisife mapema. Jamani, ndivyo ilivyo au ni mimi tu? Ndio, ukila vizuri, ukiwa na afya vizuri, unasema tuendelee hapa duniani nisiondoke. Yaani hiyo Mungu ameweka kama kipawa. Kwa hiyo kumiliki mali na uchumi ni kipawa. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa pia? Kwa hiyo mstari wa 12 Kumbukumbu la Torati ametupa tujenge nyumba nzuri na tukae ndani yake. Mungu anataka vitu vyetu viongezeke, biashara zetu. Kumbukumbu 18 Kumbukumbu 8 mstari wa 15, anataka vitu vyetu viongezeke. Sasa anatoa onyo mstari wa 14 hadi 16, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Onyo lingine 17 anasema hebu soma 17, onyo hilo uliangalie sasa. Kumbukumbu hiyo 8:17.
Biblia inasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu.
Soma mstari kuanzia 14, 16.
16 16, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutenda mema mwisho wako.
Kukutendea au kutendea kwenye
Kukutendea, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ishia hapo. Mstari wa 17 ni onyo, usiseme elimu yangu, ujanja wangu. Unajua kuna watu wakitajirika, wakipata mali, anasema bado nimesoma bana PhD. Kuna watu wana PhD wamelala, wanakaa sokoni siku hizi. Unanielewa? Kuna watu wana elimu za juu kuliko wewe. Jamani, ndio maana usimdharau mtu. Hujui maisha na hatima ya maisha yako, usimdharau mtu. Hasa jaribu hili linawapata mabinti. Mabinti mpo? Mbona mwitikii? Mabinti mpo? Mnachagua chagua nini? Nataka mwenye degree tatu. Wewe mwenyewe ni form 4. Nataka mtu mwenye sofa, mwenye nini? Unataka sofa, ndio kuoa sofa. Ukiuliza mke wangu mimi amenikuta na nini huyu? Huyu hapa shahidi jua. Hawa ndio walionilea Mama Musa. Huyu alikuwa anafanya kazi shirika la Ola. Alipokuja hapa Mungu aliposema na mtana alisema na mke wangu nilieleza siku hiyo. Sasa nirudie tena kwa faida wengine. Alipokuja wakati anafanya shirika la Ola kule anafanya na wale Wahindi. Nilipomchumbia mimi hakucha mimi nikamwambia Kwa sababu gani? Amevumilia wakati ni mjamzito wa mtoto wetu Samuel. Hajawahi kula mapapai. Yaani alifundishwa na binti mmoja akikua kutengeneza mapapai. Hebu umewahi kula wewe mapapai yale? Ambia hii ndio mboga hii, tukiwa na shida mboga tunasaga mapapai ndio tunakoroga. Huyu hapa na mjamzito. Huyu mama hapana shida. Wacha tu sasa ale raha. Alipata shida mjamzito. Alafu tuliwafundisha sisi watu kuto kuombaomba, kuto kueleza matatizo ya ndani, shida. Tuliwafundisha wale mabinti. Na kwao huko na mifugo na ng'ombe nini kila kitu huko. Hawana chakula huko. Lakini alibaki kwenye mazingira magumu. Lakini akina Musa wametutia moyo sana. Fanya kazi kubwa. Sasa leo hii ukimkuta anaendesha gari, na mimi nipate mwanaume mwenye gari, ungejua tulikotokea. Magari yanakuja, wewe vumilia. Kama mwanaume anakuja hana pikipiki hana nini, kubali kama umempenda. Na Mungu amesema na wewe, magari yatakuja, nyumba zitakuja. Si mnanielewa? Yaani kwa sababu ni ahadi, kujenga ni ahadi jamani. Hivi mimi wala sijajenga nyumba, ile nyumba amejenga mke wangu. Mimi sijajenga, mimi nitajenga nyumba hapa ya aina yake, ya viwango. Mungu alichoniambia jenga kwanza kazi ya kufanya kazi ya misheni, uinjilisti. Ndio alichoniambia, ndio maana mimi hela yote nawekeza. Sasa Mungu ameahidi, ndio maana kujenga nyumba nzuri sio anasa. Kama Mungu anakupa kipato, jenga nyumba ya viwango. Kama unapata pesa, nunua gari ya viwango kulingana na uwezo wako, ila usilazimishe kukopa mikopo. Jamani, anasema hivi mstari wa 10, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanya agano imara agano lake alilowapa baba zako kama hivyo. Yaani hili ni agano, kumiliki ni agano. Jamani, mnaelewa? Swala la kumiliki mali, kuwa matajiri ni agano la Mungu, na sisi asingesema hapa. Ndio maana nitangulia kutoa maonyo. Sasa nyinyi mnakataa uchumi, mnataka tumie nani? Na sasa kinachotokea, mtu akibarikiwa tu, wale wasiojaa roho vizuri na wasio na kiroho kizuri, anajidai sisi tumeona. Yaani siku hizi anaondoka tu na gari, unaona? Wasengenya. Unamsengenya mwenzio, umekuwa naye, unamwonea kawivu, tena kagari tu hapo kwa milioni 20 au 30. Kweli kagari hatujafika viwango vya kuwa na magari makubwa, tutaenda huko. Unanielewa? Sasa mtu anapobarikiwa, shukuru, furahi, mpongeze. Amejenga nyumba nzuri, mpongeze. Amevaa nguo nzuri, si ndio? Mtie moyo, mwambie hongera. Sasa wewe amevaa nguo, muone najiona kweli. Huo ni umasikini huo. Na masikini ndio wenye tabia hiyo, kuonea watu vijicho, lakini sio kwenye kanisa hili. Jamani, anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata tajiri. Kwa hiyo sio ujanja wala akili wala darasa. Kufanikiwa kunategemea wewe mwenyewe ulivyojinyenyekeza. Watu wameenda wamesomea mambo ya uchumi, lakini leo hii wanashindwa hata kufanya biashara hata ya nyanya. Jamani, mnanielewa? Wanaona aibu. Mungu anaanzaga kidogo, mnanielewa? Mungu anaweza kusema naye kwa mpango juu ya jambo fulani. Ndogo, muulize mwanamke. Maandiko na anasema una nini? Na chupa mafuta. Mungu anzaje pakubwa. Na wengi wanaanzaga huko kwenye mtaji mkubwa kwa sababu hujajua mfumo wa biashara. Ndio unaanzia juu na poromoko na kata tamaa kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsikiliza Mungu, usidharau mambo manyonge. Yote unayoona makubwa yamefanyika hivi, Anasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wako alifanya imara agano lake. Yaani utajiri, mali ni agano la Mungu na sisi. Kwa hiyo kumiliki uchumi, mali, fedha, vitega uchumi ni agano la Mungu. Yeye ndio mwenye haki ya miliki ya maisha yako na wala sio mtu, na uchumi wako. Chochote anaweza kufanya, usimdharau mtu. Na wale hata kama walikuambia wewe utakuwa maskini, kuna wengine walitamkiwa na ndugu zao, ukishaokoka, ukishatubu, ukitengeneza, hakuna mwenye hati miliki ya maisha yako na uchumi wako, hakuna. Mnanielewa? Hakuna mwenye hati miliki. Mwenye hati miliki ni Yesu peke yake, ni Mungu. Jamani, mnanielewa? Hata kama ulitamkiwa maneno hutafanikiwa, hutakuwa wewe, kuna watu wamedharauliwa, leo ndio tegemeo la familia. Ukiokoka, Mungu anaanza mchakato mpya wa agano na wewe. Kwa hiyo usijidharau, hakuna mwenye hati miliki. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Hapo baada ya Hana kupata mtoto, akijaa Roho Mtakatifu, anasema Bwana hufukarisha naye huinua juu, hutajirisha. Ndio Mungu alivyo. Na ndio maana nyinyi mabinti msimdharau mtu leo. Unaona mdharau leo, unamuona hana kitu, anakuja hapa na kabasikeli au anatembea hivi, kumbe hujui ndio utajiri wako anao yeye. Nyinyi hamjuaje tu. Hamjui kwa sababu unajua shida hamui rohoni. Na ndio maana mabinti wanachagua. Wewe watu wote watano wanakuja kwako unasema sio Mungu. Au mtu mwingine akichumbiwa anakaa mwezi mzima, mimi huwa naulizaga hivi ni bahali huyo Mungu asiyesema? Alafu kibaya sasa, akishachumbiwa na ukwanza wa pili wa tatu anakataa, anasema bado Bwana hajasema. Au matokeo yake anakodolea nje, matokeo unasikia huyo. Sasa faida yake nini? Umepoteza network na Mungu, umemwacha Mungu, matokeo yake hakuna kitu, ni laana. Kwa hiyo ni muhimu kama Mungu anasema na wewe, kama iwe binti amekuja na hakikisha maisha yake mazuri ya kiroho, kubali, ndio penye baraka zako hapo. Kuna watu wanakataa. Naona kuna watu, mbona inanirudia rudia hii? Hebu uone kana binti au wewe ni muonyesha, au wewe ni kama kuna binti hapo karibu muonyesha, au wewe ni walio leo waache. Sijui kwa nini napeleka narudishwa. Mkubali huyo kama amekuja, fuata taratibu za kichungaji. Sisi tunataka tuone unaolewa katika njia takatifu na ya kimungu yenye baraka. Sasa alichokifanya shetani, Yohana 10:10, ameiba, ameficha, amewapa watu wake kwa masharti. Sasa tufanyeje? Kama ameiba, anasema mwivi haji aibe, achinje, haribu. Shetani ameiba uchumi, amewapa watu wake. Sasa lazima apigwe. Na nielewe, hela haiji hivi, lazima apigwe shetani na mawakala wake. Nimekwambia hayo matatu nayafanya, lakini swala la maombi limepuuzwa. Lazima tupige. Watu wametekwa mali zao kama alivyotekwa Lutu, lazima watokee watu wa majasiri wa kurudisha mali. Mwanzo 14, napenda kumalizia malizia. Hii lazima dozi nimalize leo, kwa sababu namalizia. Mwanzo 14 mstari wa 8 hadi 12. Mstari wa 10 na 12 nasema hivi. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora, vyakula vyote, wakaenda zao, wakampa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, na wakaenda zao. Shetani hajali umeokoka. Mnanielewa eh? Anaweza akaingia kwenye mji wako akachukua mali zote, akachukua kila kitu, akafilisifilisi kila kitu kama alivyofanya kwa Ibrahimu. Kwa sababu aliingia kwenye mji ambao una mabaradhuli, watu wa hovyo. Kwa hiyo kilichotokea, unaweza ukaenda kuanzisha biashara sehemu ambayo kuna mashetani, mapepo, majini, wafuga majini, wafuga ndondocha, ukashangaa umeanzisha biashara ukafilisika, jamaa wamechukua, wameteka, wamekimbia nazo. Sijui mnanielewa? Lazima Wafanyabiashara wa Mtwara tumeadondosha misukule, tunawafagia kabisa. Wameiba hawa. Jamani, mnanielewa? Kuibiwa kupo, kuchukuliwa mali kupo. Lutu alitekwa na mali zake na wake zake wakachukua. Ibrahimu aliposikia akasema haiwezekani. Akaambia vijana, vijana wenye nguvu, wenye nguvu ni waombaji. Tunataka waombaji watakayerudisha uchumi wa watakatifu. Tunataka wapiganaji watakasema tunapigana mpaka mali zetu zirudi, na tupo tayari. Kama watakayeungana na mimi, tuwe pamoja na mimi, turudishe uchumi wa Mtwara. Tulipoingia kwenye maombi, tunaona makampuni hayo bwana. Tunataka watu wapate ajira, waanzishe vitu vingi tunapoendelea na maombi. Kwa hiyo Ibrahim, ukisoma vizuri hapa utaona Ibrahimu aliwafuatilia. Mstari ule wa 14 anasema Abrahamu aliposikia nduguye ametekwa, alienda kupigana nao usiku, akawapiga. Sasa mstari unaofuata 16, baada ya kuwapiga alirudisha mali zote, akamrudisha na Lutu na mali zote na wakeze na watu wote. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Lazima tuwafuatilie walikochukua mali zetu, halafu tuwapige. Tukishawapiga tuwanyang'anye. Ndio kazi. Sasa hivi vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho kabla ya mwilini. Ndio maana wengine wameanzisha biashara mahali, unashangaa biashara imeharibika, biashara imeisha, vitu haviendelea. Maana wapagani wale michawi ndio wanaendelea. Sasa ni wakati wao wa kufilisi biashara zao. Kama wewe hutaki, mimi nitashughulika nao. Mimi nitashughulika nao mpaka warudishe kila kitu hapa. Na wataleta. Tuliwahi kufanya maombi huko nyuma wakati tunaanza kanisa pale. Kaambia tuna hela. Mama Musa anaweza kukumbuka. Na kina Mbwambo wakati ndio washirika wangu, kina Felix, kina Kaduru ni wachungaji. Nikamwambia jamani, hapa hatuna hela, tunataka kujenga jengo. Hatuna hela. Sasa tushughulike na Mtwara. Tukamate wasilale matajiri wote. Tunataka mchanga, tunataka kokoto. Wakati tunaanzisha hapa kanisa, tulijenga jengo hili fupi la watu kama 150 hivi kwa siku 42. Tulikuwa tunakuta kifusi cha mchanga, kokoto, hatujawaambia watu wanaleta kokoto. Mama Musa ni shahidi. Wanaleta kokoto hapa. Naambia tuingie kwenye maombi, tikisa Mtwara hii, walete kokoto, walete, mpaka leo hawajaokoka. Siku nyingine tulikuwa tunakuta pale vijana wangu walikuwa wana chakula, sasa mchungaji sasa tunafanya, ambia kawaida ni ile ile, tutikise Mtwara, wataleta vyakula tu hapa. Sio tulikuta mtu kama sababu tulikuwa tunakuja kwenye ibada, tumekuta safeti ya unga, mchele, sukari, nini na nini, aliyeleta hatumjui. Maombi. Maombi. Jamani, mnanielewa? Sizungumzi hadithi, nazungumza maisha. Sisi kanisa hili tunaishi kwa maombi. Kama uombi utakimbia mwenyewe hapa. Maana tunapoomba tunapigana na mapepo na wachawi na waabudu shetani. Sasa hata kwenye uchumi Mungu akaniambia, George, waambie akili hazisaidii sasa hivi. Wewe chukua hatua, kwa sababu Mungu alishaweka agano na wewe. Inachotakiwa uchukue hatua, ishi maisha matakatifu, fanya kwa bidii kazi, jishughulishe. Hata kama ni mwanafunzi unaweza kuanzisha mradi kwa ile ile unayopewa ya chakula, anzisha mradi. Hata kama ni mwanachuo, anzisha kitu cha kufanya. Alafu uwe mwaminifu, ile faida unayopata tolea mafungu ya 10 na sadaka. Alafu jambo la nne, piga maombi sawa sawa. Rama sekerebo. Hebu twende mbele za Bwana, alafu tutaenda kukemea hizo roho zinazosumbua. Karibu praise. Jina lako lina nguvu.
Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana,
Ukiweza nyanyua mikono juu. Raka sekerebo ya ndarabarabo.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina
Jina, jina, jina. Rabasekerebo ya ndarabarabo.
Mungu na kutambua kwamba Mungu aliweka agano na wewe, hataki uteseke wala utaabike, ila lazima uchukue zile hatua nne ambazo zitakusaidia wewe kumiliki uchumi. Nimekuambia utakatifu, nimekuambia kwa habari ya kufanya kazi kwa bidii. Usiwe mtu wa kulala, jishughulishe na kitu chochote, na sio hivyo uanze kutoa sadaka za uaminifu, mafungu ya kumi na sadaka zote, na sio hivyo, lazima ukeshe, lazima ufunge. Mungu anataka kufanya mambo makubwa mwaka huu, ndio maana akaleta ule ujumbe, utukufu wa mwisho wa nyumba utakuwa mkuu, sio katika kiroho, mpaka kiuchumi. Mungu anataka kujiinua kabisa. Wanasema kwa kweli, nahitaji neema ya Mungu, nahitaji nguvu, nahitaji nitiwe nguvu. Au nilichoka, ulichoka, umekata tamaa, unaona maisha magumu, lakini Mungu atakutia nguvu. Takachokuombea hapa ni nguvu ya Mungu, takachokuombea hapa ni uwezo wa Mungu, ili kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Unasema niko tayari asubuhi ya leo, naomba Bwana nisaidie, anitie nguvu. Nimetambua kwamba Yesu ndio mwenye hatima ya maisha yangu, si mwanadamu, si mjomba, si shangazi. Yamkini kuna ndugu alikuahidi mtaji, yamkini kuna ndugu alisema atakusaidia, wao sio wenye hatima ya maisha yako. Mwenye hatima ya maisha yako, mwenye hatima ya maisha yako ni Yesu, mwenye hatima ya maisha yako ni Mungu, ndio yeye peke yake. Ndugu hawasaidii, jamaa hawasaidii, yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu, ndiye anayenisaidia na ndiye anayetusaidia. Yuko hapa mchana leo, unasema Yesu nisaidie, nivuke, nifanye yale anayotaka. Wakati pambio wanaimba, utakuwa unakuja mbele raba saka na maseke. Kama unahitaji maombi, karibu. Kama unaumwa au una tatizo lolote unahitaji, unaweza ukaja mbele. Karibu wakati unaimba rika raba. Watu hawa wajue hatima maisha yao kwamba yako mikononi mwa Mungu. Wakati unaendelea praise, endelea tu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Mwenye hatima maisha ya watu ni wewe Yesu, mwenye hatima maisha ya watu, achilia nuru, achilia, samehe, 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 samehe. Mungu anasema samehe, samehe, samehe. Katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, naponya, naponya, achilia, Chuma ulete, chuma ulete. Nyinyi mliotupa pesa kupitia mikono hii na waamuru mliotupa pesa, mliotupa pesa miaka yote, mliotupa biashara, mlioua biashara, mlioua biashara, mlioua biashara, mlioua biashara, biashara yako achia biashara, achia biashara. Aga uliyekamata kifungo, kifungo chochote, aya, kifungo cha hasira, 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 hasira ikanyage. Hasira, hasira, aga hasira, aga hasira, aga hasira, aga neno hasira. Umekaa miaka mingi ya mauti, aga hasira, aga hasira za kurithi, za ukoo, za ukoo, haya aga hasira, hasira ghadhabu, navunja, navunja hasira, haya chomoka, chomoka hasira, hasira, hasira ya kudhuru, hasira ya kuua, hasira ya kujidhuru, hasira ya kujidhuru, ya kujidhuru. Hebu nyosha mkono madhabahuni kwa ajili ya dada huyu. Rama saka iko roho ya mauti inafuatilia kujidhuru. Haya, roho ya mauti, roho ya mauti, aga, aga roho ya mauti, aga roho ya mauti, aga roho ya mauti ya kujidhuru, ya kujidhuru, mawazo mabaya ya kujidhuru. Natoa mawazo mabaya, chomoka, chomoka, mawazo mabaya ya kujidhuru.